Hung'ara zaidi na kuonekana nyakati za usiku. Pamoja na yote tuliyoyapitia, maumivu, kuumizwa, yote ni sehemu ya maisha. Namshukuru Mungu hata hili nalo limepita, kwa sababu mjomba ameondoka, ameniachia urithi na kila kitu nimiliki mimi. Nikaona ni vyema nije kwako unionyeshe angalau kumbukumbu ya mzee wangu kidogo, nikiona hata kaburi lake nafsi yangu inaweza kafarijika.
Hata mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote ambayo yametokea. Tumesameheana, tumeambizana ukweli, mengi mabaya yamepita, mengi mazuri yamepita, lakini yote ni mipango yake yeye Mwenyezi Mungu, sababu yeye ndo huwa anapanga kila kitu. Sisi binadamu ni watendaji, lakini kikubwa sasa tujue kwamba sisi sio marafiki, bali sisi ni ndugu wa baba mmoja. Ni haki yako kukuonyesha kila sehemu ambayo kuna haki yako. Hata hii nyumba ni ya marehemu baba pia, kwa hiyo naweza kusema ni ya kwetu, kwa sababu sasa hivi hatuna baba, hatuna mama, hatuna mjomba, hatuna ndugu, tumebakia wawili tu, kama jicho au kama macho vile. Baba alikuwa na kawaida ya kuwekeza wekeza kila sehemu, sababu ni mtu ambaye alikuwa anajiweza kidogo, na hatutakiwi kukumbuka yale mabaya yote ambayo yamepita, kwa sababu yatatujengea hofu, yatatutengenezea pia chuki za kuendelea. Lakini kama tutakumbuka mema yote mazuri, ninaamini atatujengea misingi imara katika maisha yetu. Tutaendelea na upendo, tutadumisha amani katika familia. Na pia nitakachokifanya, kuna baadhi ya ndugu na jamaa ambao wanahitaji wakujue, basi nitafanya kwenda kukuelekeza ili na wao pia wakufahamu na wewe uwafahamu. Haya.
Nilitamani angalau siku moja nimwone mzee wangu anafanana vipi, lakini.